NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Hiki kiwanda tumekuja kukikagua leo kwa sababu hakijakidhi vigezo vya kimazingira. Kwanza, ili eneo ambalo wamejenga mitambo mnayoiona huku nyuma ni eneo la makazi. Okay, wamekuja wamenunua hili eneo wakaamua kujenga mitambo. Sasa ni kinyume cha sheria ya mipango miji ambayo inataka kabla hujaweza kuweka mtambo kama huu uende kwanza ufanye mabadiliko ya matumizi ya ardhi. Sasa tumekuja hapa tukitegemea kwamba wana vigezo hivyo, lakini hawana. Kwa maana nyingine hawa wamevunja sheria. Kwa hiyo tunawaomba wananchi sehemu mbalimbali Tanzania, unapoona kwamba kuna kiwanda kama hiki kwenye eneo kama hili ambalo ni la makazi au ni eneo ambalo halijaruhusiwa kwa ajili ya viwanda, basi toa taarifa kwenye mamlaka husika kabla hawajafikia kujenga kufikia kiwango hiki. Lakini kwa sababu hii ni awamu ya sita ambayo ni awamu inayosukuma msukumo wa viwanda, lakini vile vile na kuendelea kuwajali wawekezaji. Ndio maana tunafika mahali pa kuadhibu, lakini wakati huo kuwataka wafuate zile taratibu za kimazingira ambazo wao wanapaswa kufanya. Kwa hiyo hawa sasa hivi tumekuja tumeongea nao na tumewaambia wamalize haraka sana mchakato. Okay, ndani ya miezi 6 waweze kupata environmental audit, ili baada ya hapo sasa waweze kuwa ni raia wema. Lakini sio hicho tu, wanatakiwa kufuata viwango. Kilichotuleta huku ni malalamiko kutoka kwa wakazi walio pembeni ya hiki kiwanda ambao wamelalamikia harufu kali, okay, chafu, na wengine wamesema hawalali usingizi kwa sababu ya kukohoa. Na ukiangalia kweli mafuta haya yanapochomwa, mtambo unapokuwa umefanya kazi, ni eneo ambalo unaona kabisa kabisa kwamba ni eneo ambalo ni hatarishi kwa afya za wakazi. Kwa huyu tutamtaka hata anapofanya environmental audit afanye maboresho makubwa kuhakikisha kwamba hakuna utiririshaji wowote wa hewa chafu ili wananchi wa eneo hili wasiweze kuathirika.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.